Hii ni Uhai TV, na kwa habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Ameweza kumteua Profesa Henry Fatel Maho kuwa mwenyekiti wa bodi uongozi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Pia ameweza kumteua jaji wa mahakama ya rufaa Dr. Gerard Ndika kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi la Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Dr. Ndika ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Pia amemteua Profesa Aurelia Kamuzora kuwa mwenyekiti wa bodi ya kahawa Tanzania. Aidha, Rais Samia amemteua Profesa Idrisa Kikula kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini Tanzania. Profesa Kikula ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Mheshimiwa Rais Samia amemteua Profesa Abdulkarim Mruma na Bi Janet Lekashingo kuwa mjumbe wa Tume ya Madini Tanzania. Uteuzi huo wa viongozi umeanza tarehe 20 Aprili mwaka 2021, na hizi ndio habari ambazo zimeweza kutufikia hapa katika chumba chetu cha habari kupitia Uhai TV. Ni kusihi uendelee kufuatilia habari mbalimbali kupitia chaneli yetu.